Masomo ya sayansi, uhandisi, hisabati na teknolojia yakizidi kuangaziwa.
Apostle. So, ladies and gentlemen, testimonial from the trainees who are
Mbunge wa Likoni Mishi Mboko akisema ulimwengu umebadilika sana na kuzingatia teknolojia ambayo inaendana na uhandisi, hisabati na sayansi.
Mradi huno ni kuwawezesha watoto wetu, haswa watoto wetu wa kisichana, kuweza kuingia katika masomo yale ambayo tunasema STEM, kwa sababu unajua sasa teknolojia inasonga na teknolojia ni mambo ya sayansi na mambo ya teknoloji na kuweza kusoma masomo kama mathematics, masomo ambayo pengine kwa muda mrefu watoto wetu wasichana haswa katika ukanda wa pwani.
Akiongea wakati wa mkutano wa kuhamasisha mafunzo ya kiufundi na teknolojia kwa kina mama wa Pwani, mbunge huyo alisema ushindani wa nafasi za kazi unahitaji mtu kuwa na ujuzi wa masomo hayo ili aweze kupata ajira.
Tunaelekea sehemu ambayo sasa ulimwengu mzima ni teknolojia, na unajua teknoloji ni masomo ya sayansi yakiwemo somo la hesabu na somo la kemia na masomo haya mengine. Kwa hivyo katika mradi kama huno tunataka kuwawezesha watoto wanapochagua kozi zao pia wasiogope kuwa kozi, waseme kozi hino pengine ni ya watoto wa kiume.
Wakati huo huo, Mboko alitoa wito kwa serikali kuu na zile za kaunti kutekeleza usawa wa kijinsia kwa kufadhili miradi ya kina mama hasa walemavu.
Pia tunaomba tupate affirmative action katika mambo ya funding in terms of education. Kama wanafanya kama ICUPS watu wanafanya wanasaidiwa, waeke kina mama zaidi na kina mama zaidi waweze kupata funding.
Naye mratibu kutoka kwa shirika la walemavu Jemima Kutata alitoa wito kwa serikali kuwashughulikia walemavu kwa kuwapa ufadhili wa masomo hasa kuwapa ujuzi na maarifa ya kiufundi.
Kwa hivyo tunahimiza serikali, tunahimiza mashirika yanayofanya miradi ya STEM waweze kuhusisha wasichana na wanawake walemavu, kwa sababu wanawake walemavu wana talanta maalum.
Apostle. So, ladies and gentlemen, testimonial from the trainees who are
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.